Binti yetu, nitakusema wewe, nitakusema wewe. Kwa hali tulionayo kwa sasa hivi, mwanaume analindwa, anachungwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, anasema siku zinakuja, Mungu anasema kwamba analibadilisha agano, mwanamke atamlinda mwanaume. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwanamke atalinda mwanaume. Hali ni mbaya, wote hapa tukisema tuinue vidole wenye ndoa ni wangapi? Sawa sawa, tutajikuta labda robo ya ukumi ndio tuna ndoa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo binti yangu, ninakusihi sana sana kwamba unapoenda kwenye ndoa yako uwe baraka, ufanyike baraka, ujue namna ya kukaa kwenye ndoa yako. Kuna vitu tu vinne ambavyo vinatakiwa ndani ya ndoa na mwanamke kapewa viwili, mwanaume kapewa viwili. Cha kwanza ambacho mwanamke kapewa kwenye ndoa, kapewa kutii. Sema tena kutii. Jamani, sema kutii. Anasema Paulo kwamba mwanamke amtii mume wake, amtii mume wake. Changamoto ambayo tunapitia wanaume wengi kwenye ndoa zetu, Bwana asifiwe sana, ni kutokupewa ile heshima ya ndoa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nakusihi binti yangu, nakusihi, najua umepata nafasi, umekufundisha vitu vingi, lakini haya ni ya kuongezea tu. Beba utii, beba utii, mtii mume wako, mheshimu mume wako, mheshimu mume wako, mjali. Maana anasema kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba mtu anamwacha baba, anamwacha mama yake, alafu anaambatana na mume wake, wanakuwa nini? Wanakuwa mwili mmoja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa kupata mume sasa hivi, mtu anayesema nakupenda, nakutunza, tawajibika kwa ajili yako, tapambana kwa ajili yako, tajitoa kwa ajili yako, hebu sema ni muujiza. Sema basi ni muujiza. Sema basi ni muujiza kabisa, ni muujiza. Mtu ambaye amejitoa, amesema kabisa anakupenda, anakuvisha heshima ya ndoa, uwe mke wake, ni muujiza. Hali imeshakuwa mbaya, wanawake wengi ukiona hapa kwenye mioyo yao wako na maumivu, wameshadanganywa, wameshaahidiwa, wameshazalishwa, wameshakimbiwa. Kwa ukipata mtu anasema nakupenda na kutunza na kuweka ndani, ni muujiza. Hebu sema ni muujiza. Wewe mama, mlinde huyu jamaa, mlinde, mlinde, mtunze, mheshimu, mtii, kwa sababu huyu amekuvisha heshima kubwa. Jamani, haleluya. Narudi kwa mzee. Biblia inasema apate mke kapata kitu chema. Mzee wa kazi kapata kitu chema. Ni baraka kubwa sana. Umati wote huu tuko hapa tunasherehekea kwa ajili yenu, ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba mtaitunza hii baraka, mtailinda hii baraka ya wazazi pande zote. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Cha mwisho cha kumalizia, wazazi wa pande zote, niombe muwape nafasi watoto watengeneze maisha yao. Jamani, haleluya! Biblia inasema mwanamke atamwacha baba na kijana atamwacha baba yake, wataambatana kila mtu na mume wake, watakuwa mwili huo. Kwa hiyo niombe wazazi wa pande zote muwaache watoto watengeneze maisha. Kumekuwa na kasumba za ndoa nyingi leo, unakuta kijana anatembea na akili ya baba yake, binti anatembea na akili ya mama yake. Sasa wakikutana kwenye hiyo ndoa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba wazazi wa pande zote, mawifi na mashemeji, muache kabisa hao watu watengeneze maisha yao. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mbona kama mmekasirika? Mbona kama mmekasirika? Uwe imagine ndio umeingia kwenye ndoa una wiki mbili. Wiki ngapi? Mbili. Mtoto wa mjomba kaja, mtoto wa shangazi kaja, binamu kaja, anko kaja, bibi kaja.
Nafasi vijana wetu wafurahie nini? Wafurahie ndoa yao. Baada ya miezi 6 napiga simu, vipi? Hajashika, hajabeba mimba, hajazaa. Mambo ya mtoto anapanga Mungu. Alafu watu watoani ili tuzae. Bwana asifiwe sana. Atoe ili tuzae. Kuzaa ni mipango. Kama mtakaa miaka 5, kama mtakaa 10 tu, ni nyie mmeamua nyie. Mambo umeingia kwenye ndoa na miezi 3, bibi mtu kaanza, hajashika tu, hajabeba. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mawifi, jamani mawifi. Ongea hapa, niliwahi kumweka ndani dada yangu. Dada yangu. Nani? Dada yangu nilimweka ndani, dada yangu wa tumbo moja. Nilimweka ndani. Sababu tu amemvunjia heshima mke wangu. Naomba niseme kitu bwana, wewe ndio mtu pekee ambao unatakiwa umheshimishe huyu mke wako kwenye familia yako. Na wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa umheshimishe huyu bwana kwenye familia yako. Yaani huyu bwana akija kwenye familia yako mpaka huyu mzee aseme kweli mkwe karibu, karibu, karibu. Na huyu mama akija kwenu, mheshimishe, mheshimishe, mvimbishe kifua. Mvimbishe kifua. Yeyote atakayeongea mfunike. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Watu wa Yesu haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Ndoa ni furaha. Ndoa ni amani. Ndoa ni sehemu ya furaha. Naomba msigeuze ndoa yenu kuwa sehemu ya mateso, vurugu, mapigano. Mifanye ndoa yenu iwe kama Eden. Jamani haleluya. Mfurahiane, mpendane, mtiane moyo, mvumiliane. Jamani haleluya. Kwa sababu mnapoenda kuanza maisha, sio sawa? Ndio mnakwenda sasa kuijua ndoa ilivyo. Hapo tunawafurahia, hapo tunawachekea. Lakini mnapoenda kuanza maisha, mnakwenda kujua ndoa ilivyo. Kipi kitawasaidia? Vitu viwili vitawasaidia. Cha kwanza, mwekeni Mungu katikati yenu. Mungu awe mstari wenu wa mbele. Unajua, nimalizie hivi. Ukienda kununua vitu dukani vipya, labda kabati, friji, utakuta kuna kitu kinaitwa menu. Sema menu. Menu maana yake ni karatasi ambalo linaonyesha jinsi ya kutumia nini hiyo friji mpya. Na ndoa ina kitu kinaitwa menu. Amen. Kwa Muislamu ni Korani. Kwa Mkristo ni nini? Ni Biblia, neno la Mungu. Funueni menu, neno la Mungu. Jamani haleluya. Ili maisha yenu yawe vizuri. Tunategemea kabisa kwamba baada ya kuwa mmeingia kwenye maisha rasmi ya ndoa, mmefungiwa ndoa rasmi, tunataka kusikia mnaendelea vizuri, mnaendelea vizuri, mnaendelea vizuri. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Makofi basi kwa ajili yao. Makofi kwa ajili yao. Naomba nikutie moyo hata wewe ambaye unatamani kufika kwenye siku kama hii ya leo. Inawezekana ukimwamini Mungu. Kabisa inawezekana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Unajua nikwambie, nimalizie hivi. Sasa hivi wanaume sisi ni dili, ni dili. Ni dili. Wanawake wote hapa walivyovaa wanja, shadow, makeup ni kwa ajili yetu. Jamani, kwani uongo? Aliyevaa hapa, aliyevaa hapa, aliyeweka hivi, sio hiki. Kila mtu aliyoko huku amevaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi wanaume tupo kwenye hatari kubwa sana, tunawindwa sana. Kwa hiyo kama umekaa na mdada hapo, mwambie hongera sana. Mwambie hongera sana. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hatari kubwa sana. Amen. Mabibi na mabwana, habari za usiku. Jamani, habari za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Salamu aleikum. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata ya kusimama kwa muda huu mchache kulisema neno la Mungu. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Fulgence Naingo wa Kanisa la Uzima na Urejesho. Tunapatikana Katubuka Migazi. Lakini pia ni mwenyekiti wa BAKT mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo baba wa mtoto ni mtu ambaye anatumika naye. Haleluya. Jamani, haleluya. Makofi basi kwa baba na mama wa mtoto. Unajua kila mzazi anatamani kuona anafikia kwenye hatua hii. Yaani watoto aliowazaa wanamheshimisha kwa namna hii. Jamani, haleluya. Ni furaha ya kila mzazi, maombi ya kila mzazi kwamba kuona kwamba anafikishwa kwenye hatua kama hii, watoto wake wanamheshimisha. Jamani, haleluya. Sasa na mistari michache hapa ya kusema, na leo nitaongea sana na binti yetu hapa. Nitaongea na binti yetu. Nitaongea na binti yetu hapa kwa neema ambayo Mungu amempatia, amemtendea. Jamani, watu wa Mungu, ndoa ni jambo la baraka sana. Ni jambo la baraka sana. Iwe kwa Mkristo, iwe kwa Muislamu, hata iwe kwa mpagani, ni jambo la baraka sana. Kila mmoja anatamani wawe wawili. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anatamani kwenye maisha haya ampate mtu ambaye atamuita mke, ampate mtu ambaye atamuita mume. Jamani, haleluya. Kwa hiyo binti yetu, kitu ambacho Mungu amekutendea ni kitu cha kumshukuru sana sana sana. Hapa ukumbini hapa kuna madada wengi sana, wengi sana. Usione wanasherehekea, wanafurahi, lakini wanatamani sana nafasi yako hapo leo. Jamani, haleluya. Wanatamani sana hiyo nafasi yako, kwa sababu sasa hivi Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali, Methali sura ya 18 na mstari wa 22, anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sasa mimi leo naligeuza hili neno, Bwana asifiwe sana, na ninaweka kwamba apataye mume apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 4 anasema kwamba siku zinazoelekea huko itafika hatua wanawake saba watamwendea mwanaume mmoja, alafu atamwambia hivi, sisi tutatafuta hela kwa jasho letu, tutakula kwa jasho letu, tutavaa kwa fedha yetu, lakini tu tuitwe kwa jina lako. Yaani wanawake saba watatamani waolewe na mwanaume mmoja. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa namna ambavyo unaweza ukaona ilivyo changamoto mtu kuingia kwenye ndoa. Ni changamoto kubwa sana. Yaani wanawake wote hapa kuna madada, yani wale ambao wanavaa sijui zaaje, kila mmoja anatamani siku moja aitwe mke wa mtu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kupata nafasi kama hii ni nafasi ya kumshukuru Mungu sana. Jina la Yesu Kristo, tunawabariki watu hawa ambao wanakwenda kuwa mwili mmoja. Yesu umesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Imeandikwa, apataye mke apata kitu chema, na vile vile apataye mume amepata kitu chema. Mungu wabariki watu hawa, iwe ndoa ya furaha, ndoa ya amani, ndoa ya baraka, kawafanikisha kifedha, kawafanikisha kiuchumi, ukawainue na kuwabariki hata kiuzao. Tunakwenda kinyume na kila vita ya kiroho kwenye maisha kwao. Mungu kawasaidie na kuwatunza sana, wala usiwapungukie. Tunabariki safari hii ya kwenda kuunganishwa kwa mwili mmoja, Mungu ikafikia hatima katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, Mungu aliye hai, Amen. Mungu awabariki sana. Mama tunza, linda, linda.
Tunaweza kupiga makofi na vigelegele kwa ajili.